Nitoe wito kwa Watanzania, lakini nitoe wito pia kwa wastaafu na wale ambao wanategemea kustaafu, msiogope kuwa na zoo, kuwa na farm, kuwa na lunch za wanyama mbalimbali tulionao. Msiogope kufanya biashara ya wanyama. Ukienda Afrika Kusini, watu wanaanzisha zoo na watu wanaanzisha farm zao, wanafuga wanyama, na wanapowafuga watu, hata watalii wanakwenda kwenye mashamba hayo, wanapata pesa. Lakini saa nyingine hata wanakuwa na mabucha ya wanyama hao, wanapata pesa. Kwa ninyi wataalamu wa hifadhi ambao mmekuwa mkifanya kazi kwa uadilifu mkubwa katika taifa hili, msiogope mnapostaafu au hata kuwashawishi watu wengine, kwa sababu sheria zinaruhusu. Lakini ninawaomba sana Watanzania watumie nafasi hii. Kuna Dar es Salaam Zoo, kuna mtu kule Arusha anafuga, kuna pundamilia, kuna bahari jui zoo, kuna jenerali mstaafu kule Mbinga, Ndomba anafuga mpaka na simba kule. Ni waombe wa Tanzania, kufuga mnyama wa porini sio dhambi, na sheria yetu namba 5 ya mwaka 2009 inaruhusu kitu hicho. Lakini hii itasaidia pia ninyi ambao mna experience na kudili na wanyama, hata baada ya kustafu unaendelea kufuga, unaendelea kupata mapato. Ninatoa wito kwa Watanzania wawe na mashamba ya wanyama wa porini. Najua Wamasai ndugu zangu, wao wanafuga ng'ombe. Sasa kwa watani zangu ambao wameshindwa kufuga hata ng'ombe, basi mfuge hata wanyama wa porini ambao watawaingizia fedha.